Ebana, msanii aliyekwisha kuondoka WCB hivi majuzi, of course namzungumzia ebana Mbosso Khan. Bana, huenda hali yake sio shwari hivi sasa kwa sababu yupo hospitalini na amelazwa of course kutokana na maradhi yanayomsumbua na ni maradhi ya moyo. Huenda kuna issue au jambo ilitokea na kumlazimu yeye of course kuondoka WCB ambayo hatujui kwa sasa hivi, na maana huenda ikawa pia ni stress. Na baada ya kuondoka of course Wasafi, kuna kipindi cha nyuma ambapo aliwahi kupost ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa kwenye stories, na kusema kwamba ukiwa na matatizo ndio utajua rafiki wa kweli ni yupi. So huenda ikawa sababu hizo za yeye ambazo anapitia matatizo fulani kwa sasa hivi na kumlazimu yeye of course kuondoka ebana WCB. Na as we all know, alipotoka WCB ebana Diamond alimsamehe kiwango fulani cha fedha aliyostahili kulipa, na of course ni kiwango cha pesa ya hali ya juu, na of course Diamond aliweza kumsamehe manake walikuwa na mahusiano mzuri kati ya yeye of course na boss wake, na of course alimsamehe kiwango hicho cha fedha. So sijui inakuwaje, ila muda utatueleza of course nini ambacho kinamkumba. Na tunafahamu kwamba Mbosso huwa ana ugonjwa fulani wa moyo na wataalamu wanauita arteriosclerosis, inayohusu mirija inayosukuma damu of course moyoni, na kwa wale ambao of course hawakuruka kidato ama darasa la biolojia of course wanalifahamu hilo. Sasa maradhi haya ya moyo yalikwisha mkuta Mbosso, that's why huwa ana ugonjwa wa kutetemeka. Kumbuka kwamba kuna wimbo fulani Mbosso aliwahi kuimba na kusema ana ugonjwa wa kutetemeka, na kwa kawaida mikono yake huwa inatetemeka. So sasa hivi maradhi haya of course yamempelekea yeye kulazwa, na ndio maana ametupostia video hii akiwa hospitalini kwenye upande wa Insta stories, na alafu akaandika alhamdulillah, kisha kwenye post ya pili akaandika ugonjwa wa moyo. Huenda ikawa ugonjwa huu aliweza kurithi kutoka kwa mama yake, ama ni ugonjwa ambayo of course amekuwa akiishi nao kwa muda sasa, na ndio ifikishie Mbosso kulazwa. Huenda ikawa kuna jambo ambalo linamkula Mbosso, na huenda ikawa ni msongo wa mawazo, na baada ya kuondoka Wasafi of course tunajua huenda ikawa stress zinamkula msanii huyu. Na tukumbuke kwamba post ya awali ambayo aliwaza kupost na kusema unapopitia matatizo utamjua rafiki wa kweli, huenda ikawa Mbosso of course anapitia matatizo na stress fulani hivi ambazo of course zinamlazimia moyo kupiga sana, na kumbuke yeye ana ugonjwa wa moyo, ndio kwa maana huwa anatetemeka hata alivyoimba kwenye ngoma fulani aliwahi kuimba. So je, kuondoka kwake WCB au nini haswa kiliko nyuma ya pazia ambayo inamuonekana kwamba kumletea Mbosso matatizo haya? Maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comments, I mean comment section? Niachie maoni yako hapo chini nami nitakuwa nahakikisha kwamba nakucheki. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe, of course ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. I'll see you guys in the next video.